Jambo wanafunzi wa gredi ya 4. Ningependa tuangalie sehemu moja katika Kiswahili, kusikiliza na kuongea. Kusikiliza na kuongea. Na sehemu hiyo ni sehemu ya maamkizi, adabu na heshima. Maamkizi, adabu na heshima. Ni vyema kwanza tuweze kufahamu maana ya maneno haya kabla hatujaendelea zaidi. Nikianza na maamkizi, maamkizi ni salamu mbalimbali ambazo binadamu hutumia kila wakati pamoja na majibu. Kwa mfano, mtu akiamka asubuhi na akamwona mwenzake anamsalimia. Kwa hiyo akifanya vile, basi ni katika hali ya kusalimiana. Adabu ama ukipenda heshima ni hali ya kuwa na staha, na mtu ambaye ana staha ni yule ambaye hata katika mazungumzo yake anateua na kuchagua maneno ambayo anatumia. Kuvaa kwake kunaonekana kuwa kule ambako kunaonyesha ungwana. Kwa hiyo yule aliye na adabu vile vile tunaweza kusema kwamba ana heshima. Ili tuweze kuelewa zaidi maamkizi ama ukipenda salamu mbalimbali pamoja na majibu, tutatumia jedwali ambalo liko hapa, kwa kuwa salamu hizi hutumika kulingana na nyakati mbalimbali. Kuna zile salamu ambazo zinatumika asubuhi, wakati unapoendelea kusonga, ukifika mwendo wa dhuhuri, wa alasiri, salamu hubadilika. Ikifika jioni vile vile, ama ukipenda magharibi, vile vile utapata kwamba salamu zinazotumika ni tofauti. Kwa hiyo katika jedwali hili kuna salamu ya kwanza ambayo ni hujambo. Salamu hii inamrejelea mtu mmoja. Kwa hiyo yule mtu akiambiwa ama ukiambiwa hujambo, unastahili kujibu si jambo. Na salamu hii hutumika wakati wowote. Unaweza ukaitumia asubuhi, unaweza ukaitumia dhuhuri, alasiri ama ukipenda jioni. Kwa hiyo ni salamu inayotumika wakati wowote. Aidha, kuna salamu hii ambayo ni salam alaikum. Salam alaikum ni salamu ambayo wengi hudhani kwamba hutumika tu na watu wengine, lakini ni salamu ambayo inaweza kutumika na kila mmoja. Salamu hii inajibu ambalo linasema alaikum salam. Salamu hii vile vile hutumika wakati wowote. Isitoshe, kuna salamu nyingine, uhali gani? Ukitaka kujua hali ya mwenzako, mtu anastahili kusema njema ama ukipenda nzuri. Vile vile hutumika wakati wowote. Kuna sabalheri. Sabalheri ni salamu ya asubuhi, na salamu hii jibu ni alheri. Kuna masalheri, jibu ni sawa na lile la sabalheri, japo ni salamu ya jioni. Kwa hiyo ningependa kila mmoja aweze kukamilisha jedwali hili kwa kujibu salamu zile zilizo pale. Vile vile zoezi ambalo lipo liweze kufanywa, nami nitakumbusha tu kwamba maamkizi ni salamu mbalimbali ambazo hutumika kila wakati. Adabu ama ukipenda heshima ni hali ya kuwa na staha. Asanteni.